Au kutolewe kwenye mfumo wa elimu wa CBC. Tupate semi zao.
Huku mjadala kuhusu mtaala wa CBC ukizidi kunoga, tulitaka kujua maoni ya wazazi ni yepi kuhusu nini haswa ingeongezwa ama kuondolewa kutoka kwa mtaala huu.
Hii CBC si system mbaya. The problem ile tuko nayo na CBC ni walimu wana exploit wazazi. Huwezi itisha watoto wote wakuje na kuku ichinjwe sababu mnataka kuangalia gizzard. Hiyo ni kuexploit wazazi. Halafu kuna vitu wanaitisha ambazo pia hazifai. Hauwezi itisha mtoto wa grade 1 akuje na uzi na shindano, na hiyo shindano akikuja nayo hata hakuna kitu inafanya kwa hiyo shule. So kama serikali inaweza tusaidia icontrol walimu wasiweze kuexploit wazazi, hii CBC sioni ikiwa mtaala mbaya.
Serikali iangalie sana, kwa sababu gharama yake iko juu. Unapata kwamba watu wengine wajiwezi na wanaitishwa vitu ambazo zinahitaji pesa kila wakati, na isitoshe unapata kwamba mzazi pia hana hata labda lisho kwa nyumba ya kulisha mtoto, lakini pesa inatumia kwenda kwa shule ni mingi hata kuliko ile chakula ananunua kwa nyumba.
Kila mzazi analia sana kwa CBC. Kila mzazi analia ni ile hali ya iko expensive. Sasa kama unaona nimetoka kazi, nimechoka, mtoto ndio anataka kuniambia, "Daddy, hebu nionyeshe hii. Daddy, hebu nionyeshe hii." Sasa wewe mwenyewe umechoka, haya vitu ile anataka hakuna, inafaa ununue. Pesa hauna. Sasa nilikuwa napiga hesabu juzi nikaona mtoto mmoja anasomia 1500. Uko na watoto wanne. Hebu niambie pesa za wapi?
Mambo ya CBC siwezi sema ni mbaya kulingana na vile imekuwa. Being a parent, niko na watoto wawili wako CBC, kuna yule ako class 5 na mwingine ako class 3. Shida tu nimeona na CBC, badala ya mtoto kusoma imerudi ni mzazi anasoma.